Tayeb. Kwa tumeona maneno wanaovioni katika suala hili. Kuna suala lingine ambalo napenda nilizungumzie nilimalizie hapa. Ni suala la ile adhana. Wengine wasema bwana mpaka adhana wanaibadilisha bwana. Ushawasikia wasema nini? Sallu fi buyutikum. Ushaisikia hiyo? Allah, ujinga kitu kibaya. Aibu sana ukiwa mjinga, aibu sana. Usikubali, nakuomba usikubali. Kabla hujapinga kitu mwanzo uliza kipo. Hebu mimi muwaulizeni nyinyi makhurafi. Bilali kweli alipoambiwa adhini na Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah wa ala ali. Ana yule mwingine hiyo pronounce kilugha kikwao. Ha? Mwajua nyinyi msikiti fulani hapo fulani. Alafu akikimu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam, kisha ndio yakimu. Bilali anaamrishwa hivyo. Bilali ndivyo alivyokuwa akikimu, alikuwa akiadhini hivyo. Abdullah ibn Maktum alikuwa muadhin wa Mtume sallam, hivyo ndivyo alivyokuwa akiadhini, hivyo ndivyo alivyokuwa akikimu swala. Mbona hili hamjiulizi nyinyi kuwa mmuongeza? Nyinyi mumeongeza. Akwambia kuna ubaya bwana. Wewe waonaje kuna uzuri kuwa wewe mjanja na waijua dini kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ingelikuwa ni kheri, haiwezekani sisi tumtangulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika kheri. Na wewe khurafi yoyote kwambia, yani wewe wapinga, mwambie mimi sitaki kuwa mbora kuliko, sitaki kumtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unkubali hiyo nenda. Mimi nataka nibakie nyuma. Mimi naambiwa la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Sisi tuko nyuma bana, tufuata. Tumeambiwa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Nyifuateni bwana, msizue, mshatoshelezwa. Toshekeni na kile mlichokipata kutoka kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi mkiwa mwajiona muna ubora, kuwa kuna kheri nyinyi mweza kuivumbua ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hapa kuna hatari ndugu zanguni. Wallahi hili jambo la hatari sana. Mubtadi' yoyote anayefanya bid'a aona afanya kheri katika hii dini, ajiulize hii kheri hii aliijua Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Ukisema aliijua, swali linalofuata, aliifanya ama hakuifanya? Ukisema aliifanya, tutakuuliza wapi? Ukisema hakuijua, basi utakufuru. Uonaje wewe wajua kheri ambayo haijui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wamnasibishia ujinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Kuwa na jahili, wewe una ilmu ambayo hana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Komeka bwana, komeka kabisa. Hakuna kheri katika kuzua katika dini ya Allah. Kwa ukawaona subhanallah, kwa zile bid'a zile walivyozinywa katika nyoyo zao, hata ile sunna leo inakuwa yaonekana bid'a na bid'a yaonekana sunna. Tuko katika hali kama hii aliyoeleza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Imefikia hali akifanya mtu sunna ambayo sikia hiyo mpya. Haya jamani, katika sunna aseme mwenye kuadhini panapokuwa na mvua ama kuna upepo mkali, baridi na mfano wake. Na nimetaja kuwa hapa kwetu mara nyingi hatuoni hiyo baridi hiyo ya kutufikishia sisi kutuambia kuwa tuswali jamu. So baridi yetu kiasi tu. Sallu fi buyutikum, na hii pia imethubutu. Kadhalika imethubutu sallu fi rihalikum, kadhalika imethubutu ala sallu fi rihal, pia imethubutu waman qa'ada fala haraj. Na zingine hazijatekelezwa hizi. Hebu wenye kuadhini zishikeni hizi, sababu watu hawajui. Huisheni hizi sunna. Alhamdulillah, sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum, jamaa wasema. Sasa mseme ala sallu fi rihal waman qa'ada fala haraj, anayekaa nyumbani aswali huko huko hapati dhambi wala hakuna uzito, akae huko huko aswali. Kwa moja katika hizi lafdhi hizi ataisema katika sehemu moja katika sehemu tatu kwenye adhana. Ya kwanza, tuqalu badalan min hayya ala as-salah, bimaana ataadhini akifika ashhadu an la ilaha illa Allah fi sahihain, Sikizeni vizuri wale ambao mwapinga pinga tu bila kujua. Hii hadithi katika Bukhari na Muslim, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala limuadhdhinihi fi yawmin matir, alimwambia mwenye kumwadhinia katika siku ya mvua, kana yawm jum'a, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Idha qulta, Ibn Abbas anambia, idha qulta ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad rasulullah fala taqul hayya ala salah qul sallu fi buyutikum. Sikia, kwa atawacha kusema hayya ala salah hayya al falah, atasema sallu fi buyutikum badala yake, sallu fi buyutikum, kisha Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, atamaliza adhana. Tumeelewana sehemu ya kwanza? Tayeb. Qala, sema fakaanna an-nas astankaru dhalika. Angalia hili jambo lilikuwa wakati Ibn Abbas, kuna kwa sababu si jambo limezoeleka, si kila siku mvua yanyesha. Kwa jamaa akasema hii mvipi? Wakati Ibn Abbas wasema hivi. Faqala ata'jabuna min dha, nyinyi mwastaajabuna hili? Faqad fa'ala dhalika man huwa khairun minhu, man huwa khairun minni, amelifanya hili aliyembora kuliko mimi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu vizuri. Tayeb, ila akhir alhadith. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, na Sheikh hapa amenifurahisha maana kinukuzi nyingi za Shafi'iyya, huna pa kukimbia hapa. Mshasikia msikiti wowote wa makhurafi wasema sallu fi buyutikum? Mshausikia? Mkiusikia njooni mniambie. Njooni mniambie, si hadithi hasa na nukuu maneno Imam Shafi'i, maneno ya Imam an-Nawawi ambaye ni Sheikh Shafi'iyya rahimahullah, asemaje? Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wa fi hadha al-hadith دليل على سقوط الجمعة بعذر المطر ونحوه. Hii hadithi ni dalili ya kuwa hata Ijumaa huanguka kwa mtu kwa ajili ya mvua. Bimaana kukiwa na mvua haimlazimu mtu kwenda kuswali Ijumaa, ataswali nyumbani nini? Adhuhuri. Qala wa huwa madhhabuna, na haya ndiyo madhehebu yetu. Nani? Shafi'iyya. Wa madhhabu akharin, na madhehebu ya wengine pia ni hivyo. Mmeelewa? Haya. Ya pili, tuqalu ba'da hayya 'ala al-falah, sema umeadhini mpaka hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah, kisha wasema sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, kisha wamaliza adhana. Umeelewa? Sasa hii ya pili waileta nzima adhana, lakini baada ya hayya 'ala al-falah wasema sallu fi rihalikum. Maana yake ni mswali majumbani mwenu huko mliko. Athalitha tuqalu ba'da al-intihai min al-adhan. Sehemu ya tatu ni kuwa haya maneno husemwa baada ya kumalizia adhana, bimaana waadhini adhana ya kawaida. Ukishamaliza kuadhini wasema ala sallu fi rihal ama sallu fi rihalikum. Hadithi mpokea na Bukhari na Muslim an Nafi' an anna ibn Umar radhiyallahu anhuma adhana bis-salati fi laylatin dhati bardin wa rihin. Siku moja Ibn Umar aliadhini mwenyewe katika usiku ambao kulikuwa na baridi na upepo mkali. Faqala ala sallu fi rihal, thumma qala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru almu'adhdhina idha kanat layla barida dhat matar. Alikuwa Mtume salama akiamrisha ikiwa ni usiku wenye baridi kuna mvua, yaqulu, aseme yule mwenye kuadhini, ala sallu fi rihal, wa fi riwayat muslim au dhati matarin fi safar, kadhalika katika safari ikiwa kuna mvua. وقال البخاري في الليلة الباردة أو المطرة في السفر. قال الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي katika kitabu chake Al-Umma sema وأحب للإمام أن يأمر بهذا إذا فرغ المؤذن من أذانه. Anapendelea kwa imamu awe atamuamrisha yule mwenye kuadhini anapomaliza kuadhini aseme haya maneno. Wa in qalahu fi adhanihi fala ba'sa alayhi, na akiwa atasema katika adhana yake kama vile tulivyotaja ile hali ya mwanzo, basi pia haina neno.
Ama ile hali ya pili baada ya hayya al-falah aseme sallu fi rihalikum. Huyu nani? Al-Imam Shafi'i. Kisha kuna maneno ya Imam An-Nawawi hapa akataja pia. Mimi ndio naombieni sijui hawa jamaa zetu udai tu sisi bwana tumfuata Shafi'i. Shafi'i yupi? Kama ni Imam Shafi'i huyu tunamjua sisi, nyinyi hamumfuati. Kama huwa kweli tuone sasa adhana, adhinini wakati wa mvua, mzee sallu fi rihalikum. So adhinini hivyo subutu, sababu kuna watu pale watapiga kelele katika awamu na wao ndio wanaosikiliza. Kwa lazima wafuate vile wanavyosema ili wasipige kelele bwana. So inafuata, wallahu almusta'an. Mimi nilizungumza kwa kifupi sana, nimekatakata maneno mengi hapa ambayo ningeyataja darasa ingerefuka sana, na wakati ilikuwa sitaki niumalize wote. Alhamdulillah, nafikiri kwa haya tuliyozungumza yatosheleza mtu moyo wake kuwa baridi wakati mvua yanyesha. Ingawa tungependelea kutoa tambihi katika kumalizia, imamu asiwe mutasahil katika hili jambo. Si kwa sababu watu wasema changanya changanya basi wewe changanya tu. Angalia ile hali. Ikiwa kweli mvua ni nyingi, changanya ile swala, usiwatie uzito maamumu. Lakini ikiwa ni mvua hafifu na uona dalili kuwa hii itasimama, hakuna mawingu, ni mvua kidogo rasharasha, usichanganye ile swala. Wewe swali, watu wataswali kwa wakati wake. Na ukiwa ona hii ni mvua sasa, watu watota wakitoka, basi changanya swala, usiwatie uzito. Kwa la ifrat wala tafrit. Kuna wengine hata ikanyesha mvua ya kokoto pia, yeye ang'ang'ana pale pale, hakuna bana, hakuna, hakuna bana. Untoa salamu watu wa kuangalia hivi, hawezi hata kutoka kwa ile mvua ilivyokuwa nyingi, hawezi hata kutoka. Hata kama ana gari hapo nje, kiasi cha kufika kwenye gari yake ametota mvua kweli kweli, hata habari ana toa salamu ageuka jifanya hawaangalii. Na tena waweza kupata msikiti, huyo msikiti wa sunna yule, mbona mjifananisha na hawa jamaa? Jamani, msiwe kama hawa. Nyinyi ndio wa kwanza mtakana muhuishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhuisheni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waacheni watu watasema, waelimisheni. Na ikiwa watasema kwa madharau kama walivyozungumza, na sisi tutajibu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu asije hapa akatuambia wewe wazungumza kijeuri, wewe ushawasikia wao wazungumza vipi? Hata uje wewe uzungumze tu. Ushawasikia wazungumza vipi? Hebu sikilizeni. Ukija vizuri tutazungumza nawe vizuri. Ukija wataka kichwa, in kunta rihan faqad laqaita i'saran. Wacha kwa maneno, hata ukaja kwa ngumi pia kwa watu wa sunna wewe huziwezi. Kikweli yani. Wacha maneno kuzungumza, na hatusemi hivi kuwa towatisha, ndio hivyo ilivyo. Sijui wafahamu wewe. Hatutopigana, utapigwa wewe alafu utaomba msamaha. Kwa hiyo wewe zungumza tu kharati, vizungumza. Wewe utakavyokuja kwa mtu wa sunna ndivyo utakavyokabiliwa. Kama utakuja kwa uzuri utakabiliwa kwa uzuri. Ukija kwa ujeuri wewe hujaona wajeuri wewe. Wewe hujaona wajeuri kabisa. Na hawa jamaa waja kwa ujeuri. Sasa na ujeuri wa ujinga sasa. Lakini jahl murakkab. Yani la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri. Wa yara annahu yadri. Tumalizie hivyo. Ye hajui na hajui kama hajui, lakini waona yuwajua. Kumbe hajui. Wallahi ukweli hajui. Lakini atoka tuzungumza tukalbabgha. Yani ni kama kasuku tuansikia wazee wazee wazungumza pale kwao msikitini, wa maana hawa wahabi hawa wana taabu sana. Hii si masala ya mawahabi, ni masala ilmiya fiqhiyya. Hawa wanaoviona zungumza hapa si masala kila kitu nyinyi wahabi wahabi wahabi. Ya jamaa, kalkum antum, mna nini nyinyi? Alafu wanazungumza wahabi, muulize Muhammad Abdul Wahhab, wewe umjua nani? Hebu nieleze wewe wamjuaje wewe? Hebu nieleze, nitaka kujua wamjuaje wewe. Kuna mzee mmoja maskini namuuliza wewe wamjuaje? Aniletea picha ya mtu avuta kiko, asema huu ndo Muhammad Abdul Wahhab.
Wewe wamuona mzima. Wakati Muhammad Abdul Wahhab kuna mapicha. Asema alikuwa avuta kiko, wewe unatoka Azhar yule. Mashekhe wa Azhar kule ndio wavuta fegi wale. Wako wengi tu kule wavuta fegi. Husumbua wewe. Wakati ule nakumbuka tusoma madrasa wakialikwa kwenye hafla man, kila saa jamaa enda chuoni, enda chuoni. Ukija ukienda wewe chuoni ile harufu iliyokupata fikiri kumfukizwa na tumbaku. Huyo jamaa avuta fegi tu akitoka, avuta fegi akitoka. Jamaa zao. Sasa wewe afikiri Muhammad Abdul Wahhab ndio huyo? Jamaa akhi, maana mbona mna nini? Kwa hivyo usione kumetumiwa lugha ya ukali nani. Mwanzo angalia kule kumezungumzwa nini. Wajua waweza kupita mahali ukaona mtu amerusha kofi ampiga mwenzake. Wewe ukaja tu, mbona ampiga mwenzake? Kumbe alipigwa ngumi karibu 20 mwanzo. Amepigwa kweli kweli, basi kujitetea yeye akarusha kofi. Wewe unkuja waona lile kofi tu ndio wasema. Mwanzo ungeuliza kwani kunjiri nini mpaka huyu bwana akarusha kofi? Ah, kwambia ampigwa nyundo huyo, ampigwa ngumi huyo, ampigwa hivi, ampigwa hivi. Sasa yeye ajitetea tu arusha moja tu huyo. Lakini wajua kwa nini? Sababu haki ya choma. Wallahi haki ya choma sana. Kuna wakati kuna hizbi mmoja hapa maarufu, notorious, julikana hapa Mombasa. Alikuwa kila Ijumaa atuwekea nasibi ya kuwazungumza salafiyin kila Ijumaa. Tena azungumza kwa jazba kweli kweli, atashambulia. Kisha nafikiri waambizana kata pale, kata pale, pale pakate pale. Kisha yakatwa, kisha yatumwa kila mahali. Maana bana watu achafua majina kwa jahal, kwa ujinga tu bila ya ilmu. Na mimi nakumbuka kila Ijumaa ikifika, siku ya Jumamosi natumiwa klipu, nyinyi hao. Na jamaa ananiambia huyu jamaa kusudia nyinyi huyu. Ikaendelea kipindi hivi. Sikuona mimi mtu yoyote hapa amejitokeza labda ikadhihirika akimwambia kuwa mbona wewe washambulia wenzako? Wankufanyaje wale? Tena wawashambulia kwa uongo si kwa ukweli. Alafu pasi na ilmu, kwa maneno tu ya hawa. Mbona wewe wafanya hivyo? Hakuna mtu alimwambia. Haya. Ikafikia wakati ikhwa akasema angalia, huyu bwana hapa alipofika tosha. Sasa mpaka wale watu wako katika haki pia wengine wasiojua anza kuwatia shaka juu ya misimamo yao. Ikawa ni lazima tumzungumze. Na nyinyi mwakumbuka vizuri, fikiri mwaka jana kamzungumza yule mwimbaji yule. Waona ile siku ya kwanza tuzungumza, siku ya pili nilikuwa nikiletewa message kutoka nchi mbalimbali, tosha, haifai, haramu, wamwaibisha mwenzako hivi na hivi. Nikamwambia subirini mmalize, nikishamaliza silsila ya maneno yangu ninayozungumza wiki hivi ama wiki mbili, kisha tutazungumza baadaye. Ilikuwa mwanzo mumshike nyinyi yeye kabla hatujaanza sisi. Sisi tulikuwa tunyamaza, hata hatuna habari naye, lakini nyinyi hamkumwambia yeye kuwa wakosea wenzako. Nyinyi mlinyamaza, mkawa mwafurahi. Wallahi walikuwa wakifurahi sana, wana tandikwa sawa. Nyinyi mwajua kutandikwa nyinyi? Kutandikwa si kwa porojo, ni kwa dalili za qala Allahu qala rasuluhu, na kwa maneno wanawavyuoni. Ikawa mtu amekhalifu, basi huyo afaa atandikwe huyo. Sasa kile kibati kilivyowaregelea, wakawa watu katika mujtama. Mimi nakumbuka vizuri sana, kuna bwana mmoja pekuja, bwana haifai namna hiyo. Nikamwambia ushamwambia yeye kama haifai alivyokuwa azungumza? Ushamwambia, ushakwenda? Ama niulize swali, nyinyi mkituangalia salafiyin mtuona madhaifu, eh? Muona ni watu madhaifu, sio? Shida yenu nyinyi hamjui kutofautisha baina ya mtu akiwa mutawadhi, aingiliana na nyinyi, azungumza na nyinyi vizuri, na wale wengine wakajiweka kama tabaka lao ni tofauti, hawataki mtu wakaribia, hawataki ni ndio wale mkawaona wana maana, tabaka lao liko juu, sio? Lakini vile salafiyin ni mutawadhiin, waketi na watu kama kawaida, hawajivuni vuni na kujiita majina makubwa makubwa ya alama wala nini, mkaona kuwa hawa madhaifu, sio? La, alhamdulillah ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku izzat an-nafs, alhamdulillah. Na hii tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe katika nafsi zetu. Si madhaifu vile mnavyofikiria nyinyi. Unaona? Manake kama ni dunia, dunia ni yako wewe. Usifikirie kuwa utakuja kwa salafiyin kwa sababu wewe wamiliki hiki wamiliki kile, utawapeleka unavyotaka wewe. Nenda katafute watu wengine. Wallahi dunia ma tusawi indana ba'ra. Hii dunia waona hii sicho hata maviangamie yana afadhali. Na lau kama ni hivyo, kwani watu wangelikuwa sahihi wewe watembea hivi, watembea vile, una hiki, una kile. Ingelikuwa hali zetu ziko hivi na mapikipiki sijui na manini. Ha? Lakini nyie angalieni vizuri. Hao watu wazungumza vibaya sana ahlul bid'ah. Wakiwaangalia watu wa sunna ni kama vile watu wa Nuh, inna ma naraka illa tabaka alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, watu wajinga wajinga ndio wankufuata, mwambia Nuh alayhi salatu wasallam kwa madharau. Anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, watu duni thamani ndio wankufuata wewe, sisi tukuamini wewe. Haya mambo ya kijahilia. Muislamu hawi hivyo. Na haki ni dhalatul mu'min, ni kipotevu cha mu'min, kokote anapokipata akichukua nchake, si kukakamaa katika upotofu au kukakamaa katika batil. Hii si sawa. Muislamu atakani kuwa hivyo. Kwa tuwaambia ahlus sunna, nyanyueni vichwa vyenu, mnachokifuata kina dalili katika Qur'an na Sunna, na mnachokifuata kuna wanawavyuoni waliowatangulia katika hilo. Kwa kama wewe hutaki kufuata, basi ni wewe mwenyewe hutaki kufuata, lakini kila kitu kiko wazi. Sikuzungumza hapa masala ya kukusanya baina ya Jumua na Asr, na hili lingine hata baina yetu sisi watu wa sunna. Sawa, sisi hatukubali jamu, lakini Jumua na Asri haiwezekani. Usiseme haiwezekani kwa kuwa wewe umeona kauli moja na mwenzako anaona kule kwingine, na akatosheka na dalili alizoziona zilizo na nguvu. Sema lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo. Ndio, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo na Sheikh Al-Albani anasema hivyo. Sasa usimlazimishe mtu rai yako na utaka wewe. Utaona zungumza, mimi nakubali lakini ile ile Ijumaa tu, basi usiswali wewe, lakini wazuia wengine. Na hii kauli ina dalili na ina wanawavyuoni nyuma yake. Hivyo haya, ili sikutaka kulizungumza ili kwa kirefu, lakini pia nawaregesha tu katika hii risala. Ni ndogo lakini ina faida nyingi sana. Sheikh hapa amenakish masala ya je, yajuzu kukusanya baina ya Jum'a na Asri kukiwa na mvua. Akataja akwali za hawa, akafanya munakasha na akwali za hawa, kisha akafanya tarjih. Nenda kapitie risala, tafaidika sana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.